Msukuma Mshamba. Hey, we, jamani, angalia huyo jamaa, Msukuma Mshamba anatoka shamba. Hey. Kofia imeshaka, shati la harusi, anaingia mjini kama mfalme wa mbuzi. Anauliza, hita inauzwa wapi? Kumbe ni jua juu ya kichwa chake. Anaona lifti, anasema ni kabati. Anabisha mlango wa ATM. Samahani mama, unauza sukari? Watu wote wanajizuia kicheko. Msukuma Mshamba, lakini roho tamu. Maneno yake yanachekesha kijijini na mjini. Msukuma Mshamba anaiana, hana aibu, anajifunza taratibu, lakini bado anabomoa. Anafuga hela mfukoni kama mbegu, anaogopa kushika simu, itaniunguza. Ananunua soda, anaita dawa ya baridi, akiona lifti inapanda, anakimbia ngazi, anamwambia dereva, nipunguzie nauli, nitakulipa kwa maombi na mahadi. Anaingia duka la nguo, nilete nguo ya runinga. Ana maisha ile ya filamu aliyoiona jana. Msukuma Mshamba, lakini roho tamu. Maneno yake yanachekesha kijijini na mjini. Msukuma Mshamba anaiana, hana aibu, anajifunza taratibu, lakini bado anabomoa. Hey.
Mambo vipi kaka?
Poa, niambie.
Shwari.
Maka.
Shwari. Naomba basi jero unisaidie tu hata ninunue maji.
Kwanza umetoka wapi?
Mimi nimetoka Mwanza kuja kutafuta maisha huku Dar es Salaam.
Wewe kwambia dao ndio kuna maisha.
Ah, so najua sisi wa kijijini kaka, tunajua tu kija Dar tayari maisha umeshayapata.
Labda nikwambie kitu. Hapa mjini maji hela, chooni hela, kulala hela, chochote hela. Sawa.
Basi naomba unisaidie tu baba, hapa nilipo hapa sijala, sijaweka tumboni kitu chochote kaka.
Sina hela kukupa, naomba ondoka kwanza.
Basi naomba hata kama una mishe za kazi, basi hata mimi tuwe tunafanya wote.
Kwa kazi sina, naomba ondoka.
Michongo hamna mwanangu, michongo hamna. Yaani mpaka natamani mwanangu kugeuka tu yani maombi. Lakini sasa utafanyaje? Na kurudi home anakudharau umeona. Ila Maza niliongea naye mwanangu. Baada ya kuongea naye, oh mwanangu mshamba vipi? Hebu muangalie huyu jamaa. Oe vipi babu?
Ah, njia napita.
Unaenda wapi? Chini njia nani kakwambia ni njia? Hebu angalia mwisho hapo unapita unaenda wapi? Wewe ni mgeni nini? Eh? Au vipi uone kama ni mwisho wa njia?
Napita napita, sijui hata nakoelekea ni bwana, najua njia.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hebu waulize nani anapitaga huku, unaenda wapi huku? Hebu kwanza hebu chuchumaa, unaongeaje umesimama?
Ah, naomba basi munisamehe.
Chuchumaa. Chuchumaa basi, hebu achia unafanya. Unavaa koti mwanangu.
Ah, naomba munisamehe, naomba munisamehe, nimetoka Mwanza.
Unavaaje kofia nzuri hivi wewe? Eh? Tulia basi wewe. Wewe unatokea wapi? Unatokea wapi? Ah, mshambo, umeambiwa kuna njia hapa?
Ah, nilikuwa najua njia.
Tembea potea. Potea babu.
Inanyamaza, sauti karibu kama hadithi. Lakini siku moja bahati ikamkuta akawa shujaa wa filamu, star wa vicheko, kila mtu anataka kusimama karibu na yule Msukuma Mshamba wa jana. Hey! Msukuma Mshamba sasa Sasa jiji limemzoea. Aliyekuwa utani, leo kila mtu anampenda. Msukuma Mshamba bado yule
Haya ni maisha tu, nimekuelewa ulichoniambia, lakini je, mimi nilikuwa nataka kijana wa kazi pale nyumbani kwangu. Je, wewe uko tayari kufanya kazi?
Mimi nimeshakuelewa mama, nipo tayari, tutafanya kazi yoyote kabisa mama.
Uko tayari eh?
Nipo tayari mama, naomba tu nisaidie.
Haya basi sawa, lakini okay, sawa. Mimi nakusaidia, sawa?
Sawa
Nakusaidia, lakini je, inabidi nipate ripoti zako. Umenielewa eh? Uko tayari nikupeleke kwa mjumbe tukaandikishiane kabisa kwamba unafanya kazi nyumbani kwangu?
sawa,
Maana kuna leo na kesho.
mimi hilo sawa mama, mimi nakubali yote, hata kwa mjumbe twende tukaandikishane. Mimi unipatie tu kazi mama, ili nipate kwa kulala na kula tu maisha yangu kidogo yaende mama.
Kwa hiyo uko tayari eh?
Nipo tayari mama.
Haya basi twende.
Asante sana mama.
yule yule ndani, anaishi bila wasiwasi, furaha na amani vimemzunguka kweli.
Haya, twende. Hamna shida.
Sukuma Mshamba,
Twende, ondoka.
Mimi sitaki bwana.
Sikiliza nikwambie. Nimekwambia hivi. Ondoka uende nyumbani. Mimi nitakupigia simu. Hapa mimi naondoka. Natoka.
Ah, mimi sikuelewi Katunge.
Kwa nini unielewi?
Yaani kabisa unanipangia mimi jinsi ya kuja hapa. Mbona siku zote nakujaga hapa uniambiage hivyo? Kwa nini leo?
Natoka sasa. Haya, natoka utamkuta nani?
Ah.
Mimi natoka utamkuta nani?
Basi tunaondoka wote.
Unaenda, unajua mimi naenda wapi?
Ah.
Nimekwambia nenda nyumbani. Kakae basi kule, kakae hata siku ngapi? Wewe kila siku unakuja bwana na wewe. Kila siku unakuja. Mimi nitakuita sasa hivi natoka kidogo naondoka.
Ah, Katunge. Ah.
Usichoelewa nini? Latifa, sikiliza, ifikie muda tuelewane basi. Mimi si mchumba wako.
Ndio.
Ehe, ninachokwambia tu unielewe. Sasa sisi tunataka kuwa kama familia ya panya hii. Familia ya paka. Yaani kila mtu ana ndevu hapa. Nisikilize, wewe nenda nyumbani. Mimi nitakupigia simu nikirudi na safiri natoka.
Ah.
Sasa nataka kuenda na mimi wapi? Unajua naenda kufanya kazi gani? Nenda mwenyewe, nitakukuta Latifa, tuelewane basi.
Mbona jana hukuniambia kama una dharura Katunge?
Nenda bwana, hiyo ni dharura, maana ya dharura kwamba kushtukizwa. Haya, nenda nyumbani.
Mimi siondoki.
Nenda bwana, uondoke nini bwana, toka. Komwe wako.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu eh?
Mama, karibuni.
Oh. Asante mwanangu, vipi?
Safi, shikamoo.
Baba umeshindaje? Karibu baba.
Salama.
Asante mama.
Karibu.
Umetuletea mgeni.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Usikae hapo. Asha, kaa hapo juu.
Kaa hapo juu.
Sukuma Mshamba,
Usikae hapo babangu. Kaa hapo. Kaa baba, kaa. Karibu.
Kaa tu hapo, haina shida.
Karibu.
Karibuni.
Mmepika nini?
Tumepika ugali na maharage na mboga za majani.
Okay. Sawa. Na yule mgeni wangu hajaja?
Hapana, bado hajafika.
Hajafika eh? Latifa naye yuko wapi?
Mama, mwanao katoka tangu asubuhi mpaka sasa hajarudi.
Kaenda wapi?
Sijui, unamjua mwanao. Huyo. Kumekucha.
Haya mwenzetu. Kulikoni? Wewe Latifa, mbona usalimii? Umekuwa mtu mzima sasa hivi eh?
Mama shikamoo.
Salamu mwanangu inakushinda.
Mama si nimesema shikamoo.
Kwa hiyo tuko sawa sasa hivi.
Mama shikamoo.
Umekuwa siku hizi eh?
Mama si nimesema shikamoo.
Afu unadharau sana wewe Latifa wewe.
Makubwa jamani, kuzaa sio kupata.
Mama, achana naye bana. Naona mkuja na mgeni, mtambulishe mgeni.
Jamani. Kweli kanauza kichwa.
Naona tuletea mgeni.
Aha, hawe mwanangu, kipenzi changu. Huyu ni kaka ambaye anataka kazi. Nafikiri kipindi cha nyuma niliwahi kukudokezea kwamba tunatakiwa tupate house boy.
Ndio.
Unakumbuka eh? Okay. Naona huyu ndo anatufaa sasa.
Karibu.
Asante dada, asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Msukuma Mshamba.
Mimi naitwa Masha, huyu anaitwa Latifa.
Yaani hata usingemtajia jina langu kwanza dada.
Sukuma Mshamba,
Hivi mama hiki ndio kituko gani ulichotuletea? Mama.
Wewe mtoto koma wewe.
Mtoto ananuka.
Koma Nimekwambia.
Unaona mwanao
Huyu ni kituko. Binadamu mwenzio unamuita kituko. Wewe ni litoto la aina gani wewe? Ukoje Latifa?
Sukari naye ananuka.
Toka toka toka. Toka kwanza hapo, ondoka.
Sijui ni litoto la aina gani hili, sijui hata likoje jamani.
Toka. Tuache sisi tuongee mambo yetu jioni tu.
Sukuma mshamba,
Na ungekuwa mzuri wewe, dunia nzima ingetaharuki.
Karibu mwaya, mzoee yule ndo alivyo, sawa?
Haya.
Achana naye ndo alivyo, mzoee.
Jamani.
Karibu sana.
Haya.
Sukuma mshamba, sasa jiji limemzoea.
Haya mwanangu, mimi natoka. Sawa?
Sawa mama.
Naona kila kitu nimeshakiweka sawa. Kisha hapa hela ya matumizi hapo, mpike, mle, muhakikishe na mgeni amefanyaje? Amekula.
Sawa mama, tu sijali kuhusu hiyo.
Nafikiri umenielewa mwanangu. Haya. Ehe, na huyo mdogo wako mjeuri huo. Hebu muangalie sinyanyase yule kaka jamani.
Huyo nenda hapo.
Angalia sana sawa?
Sawa mama, usijali.
Wewe ni makini eh? Haya Masha, nakuachia, hebu nipishe huko.
Haya mama. Haya, safari njema mama.
Hata kuamkia.
Na uchambue mboga hapa.
Nachambua Damasha.
Ndio uchambue hapa.
Hivi Damasha, yule mgeni amesema mama unamuelewa kweli?
Umeanza Latifa. Latifa mdogo wangu. Unavyojiona wewe hapa unakula, unavaa, unalala, vocha unapata. Unadhani wenzako zako wote wanaishi hivi? Acha kumnyanyapaa kaka wa watu. Mbona unakuwa hivyo Latifa? Acha roho mbaya mdogo wangu.
Sasa ndo mtu gani yule mama alituletea? Yaani baada tuletee mtu handsome boy mzuri, mtu mwenyewe mchafu ananuka yule.
Kwani alikwambia hapa anakuja kuoa? Mwenzako kaja kufanya kazi. Acha roho mbaya wewe.
Ndo sijampenda sasa.
Si ukoje na unapika ugali leo hapa.
Sipiki.
Uenda kupiga mibao Latifa?
Wewe nipike.
Hey.
Na ukinipiga wewe kumwambia mama.
Mama yako ndo nani? Mama yako mwenyewe atakuzibua.
Kaka, unajua
Eh.
Jamani.
juzi, sawa, kipindi unaniambia kwamba una show, sawa?
Ndio.
Mimi nimekaa hapa maskani, nimemwona ule yule nani, yule demu wako nani yule?
Eh. Pacome.
Pacome. Pacome hivi? Latifa, sawa?
Latifa. Eh.
Ah, pita.
Eh.
Nikaja fika kwamba ule mguu ule wa wapi? Nyumbani kwako.
Ndio.
Na wewe unaambia una show.
Ndio.
Sasa ilikuwaje?
Eh. Hey, baba. Bwana Pacome alikuja.
Buba,
Oh, mpaka ndani. Unaona? Kaingia pale nikampangilia ndomboro, nikaongea uongo kibao, nikamwambia oa mimi na safari. Na dharura, naenda mkoani. Kama vipi jikataa nenda mtaani kwenu, mimi nikirudi nitakupigia.
We, nalikubali.
Eh. Baba. Yaani mwanangu mpaka nimekunja ndita, lakini alikuwa amegoma. Sitaki, siendi, kama vipi twende wote. Mwanangu kazingua.
Kabishi gani?
Unavyoona na wembamba wake, vitu vyembamba vibishi. Kimeng'ang'ana kimeng'ang'ana, nikamshika nikamwambia toka bana wewe nenda, mimi na dharura tena naondoka sasa hivi. Kaondoka sasa, kanielewa hapo. Unaona ameondoka ile ta Ashura huyo hapa. Kaingia ikawa ahueni.
Ameingizana. Mwanangu, kaka umecheza kama pili.
Baba nikinitoka kijeshi chembamba siku ile. Nikasema sasa huyu Latifa huyu nisije nikamuuzi. Aende kwanza hapa nimalize na mambo yangu, mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Haya. Sasa kila kitu maagizo yote nishakupa hela hiyo uende ukanunue vitu sasa nenda kayakoroge huko. Nataka ukalete kila nilichokuambia Latifa. Sitaki unilete ujinga. Kwanza ngoja nimuite Msukuma. Uende na huyo Msukuma kwanza.
Mama msukuma nini kwani mimi mtoto?
Wewe Msukuma.
Naam mama.
Sukuma msukuma.
Njoo. Sasa huyu nimemtuma kwa kuna vitu nimemwagiza aende akavifuate huko. Sasa naomba muongozane wote na msikawie. Mimi nakutuma wewe sababu nakuamini. Hebu ongozana na huyu mwende huko.
Yaani mama, kila ukinituma msukuma msukuma
Sawa mama, nitaenda.
Ah, hebu nenda bwana we.
msukuma kwa bodyguard wangu mlinzi wangu.
Usinichanganye. Msukuma naomba uende naye na uhakikishe unarudi naye sasa hivi eh.
Sawa mama.
Haya.
Sawa.
Sasa wewe tu ukanichanganya uone.
Changanye nini?
Sasa sikia. Usio ukaisi mimi nagombanisha au nafanya hapana. Kwanza nikuulize swali hili moja.
Ndio.
Latifa, sawa?
Ndio.
Na huyo mpya wewe unampenda nani?
Latifa nampenda.
Oh. Sawa.
Eh.
Na sababu ya mimi kukuuliza hivyo ujue. Juzi na majuzi, sawa?
Eh.
Latifa kila nikimuona njiani, sawa?
Eh.
Namuona na jamaa mmoja hivi watembea wote.
Latifa huyu?
Sasa sijui yule ni bashake au ndugu yake, sifahamu.
Ah, kaka.
Sawa eh? Ndio maana hapa nitakuuliza.
Latifa huyu?
Oho, kama hutaki basi.
Asu mshamba ajui hilo chaka la. Hivi ananijua vizuri kweli?
Baba sikiliza. Kama ni hivyo, ndio maana Latifa tangu nimwambie siku ile kwamba nitakupigia simu uje mtaani, anitumia hata message ujue, kakausha kimya.
Napokei.
Hapokei.
Kaka, unaliwa.
Sasa sikiliza, huyo mshamba mimi namtafuta kwa udi na uvumba. Nikimpata yule
Mimi kaka anihusu, nishakupa taarifa, is up to wewe.
Ila Latifa kumbe analichukulia serious ile.
Sawa. Wewe, ule mkeka wa jana vipi kwanza?
Ah, maana huyu kanichania mzee. Si nimempa, nimemfuata mazima, kanichania.
Yaani Msukuma mshamba bwana. Vipi kwanza?
Poa.
Maana wewe bana leo.
Nimefanya nini sasa dada mimi tena na wewe?
Yaani unanichekesha kwa tabia yako. Kwani kuongea kama mimi unashindwa?
Ah, kwani mimi naongeaje sasa? Mbona mimi najiona dada naongea vizuri tu tata.
Dada, mimi sijui nini dada.
Ah, na wewe tata sasa umeanza kunichekesha bwana.
Dada.
Usinichekeshe bwana.
Yaani unafisha.
Kwani mimi nasemaje sasa hivi?
Yaani kwanza leo Msukuma Mshamba leo umependeza. Yaani katika siku umefurahisha leo.
Ah, kweli tata.
Yaani leo umependeza.
Si mama kaninunulia nguo.
Eh?
Ah, kawaida tu dada.
Wewe Latifa, wewe Latifa.
Niambie.
Nini hicho unafanya?
Kwani mimi nimefanya nini?
Nini unafanya? Yaani Latifa nimeondoka kidogo tu nimeenda mkoani nyumbani kule kusalimia. Nimerudi umeshapata bahasha mpya, si ndio?
Na mimi nikuulize swali labda. Nilivyokuwa nakubembeleza kule nyumbani, ulikuwa unajikuta nani au unajiona nani?
Ah, kwa hiyo siku ile ulikuwa unanibembeleza, si ndio? Kwa mimi nimepata dharura unasema ulikuwa unanibembeleza. Si ndio?
Dharura gani hiyo?
Nilikwambia naenda wapi?
Si nilikwambia twende wote?
Twende wote kivipi? Sasa yani wewe uende kwetu kivipi? Nikwambia naenda nyumbani, uende kwetu kivipi sasa? Mimi bado sijaenda kukutambulisha, sijatoa taarifa na kuja na mtu yoyote. Cha pili kwa sina nauli. Sasa unataka twende wote wapi?
Aha, ndio tungeenda sasa.
Ah, unachamba mbele ya bahasha yako, si ndio?
Utajua mwenyewe.
Unachamba umbea. Latifa nisikilize. Unajibu jeuri mbele ya bahasha yako, si ndio? Wewe omboi, vipi?
Poa.
Huyu nani yako?
Wewe mimi usiniulize hivyo nani yako. Kwani mimi sikujui kwanza, unataka wewe niulize?
Jibu swali, nani yako huyu?
Mimi sikujui bwana, nisiwezi kukujibu kwanza mimi wewe.
Ah, unajibu shombo mbele ya chula wako, si ndio?
Sio shombo wewe.
Hivi wewe unanijua unanisikia?
Sio shombo wewe.
Eh?
Wewe mimi siwezi kukujibu hivyo bwana.
Unajikuta unaniweza. Wewe Latifa, nataka nikuonyeshe sasa kwamba mimi ni nani mbele ya bahasha yako, si ndio?
Nakuweza nini sasa wewe?
Oh.
Yeah, hebu acheni.
Latifa.
Anatoka shamba,
Achana naye utondoke.
Mimi napigwa ngumi na bahasha yako kisa wewe, si ndio? Oh, wewe muuni kweli.
Utajua mwenyewe.
Njoo basi kama unaweza njoo.
kofia imechakaa, shati
Achana naye bwana.
Njoo kama
la harusi,
Huyo mshamba tu, achana naye.
unaweza njoo wewe, njoo basi kama unaweza.
anaingia
Mshamba.
Njoo kama unaweza wewe.
mjini kama mfalme wa mbuzi. Anauliza hita inauzwa wapi? Kumbe ni jua juu ya kichwa chake. Anaona lifti anasema ni kabati, anabisha mlango wa ATM. Samahani mama, unauza sukari? Watu wote wanajizuia kicheko. Sukuma mshamba